Changamoto ya chakula.
Okay.
Watu shule hii tumekuwa tukipambana na kuwashawishi wazazi ili waweze kuchangia chakula bila mafanikio, lakini bado hatujachoka.
Hawachangii. Hawachangii chakula.
Hawachangii kwa kweli chakula.
Kwa nini hawachangii?
Kwa mwaka jana wanadai, tumeongea na wakadai kwamba tembo alivamia mashamba, kwa hiyo chakula hakuna. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tumeipata.
Changamoto ya chakula hapa shuleni, tulijitahidi kukaa na walimu kikao mwezi wa 4 mwaka jana. Baada ya kukaa tukafanya kikao na wazazi, walimu wakaambiwa labda wasome taarifa budget ya chakula. Walimu baada ya kusoma ikawa wajarizia wazazi, kwa sababu kuna vitu ambavyo labda kwa mfano mwalimu wa chakula aliambiwa soma. Sasa waliambiwa ratio kwa siku, kwamba mwalimu wa chakula aliambiwa tusomee taarifa ya bajeti ya chakula ya wanafunzi.
Sikia vizuri.
Alisoma. Sasa baada ya kusoma wazazi hawakuridhia, kwa sababu ile chakula inaonekana kwamba hakijafanyaje, hakijakidhi vigezo. Maana ratio ya mwanafunzi kwa siku ilishindikana.
Ni?
Ratio ya mwanafunzi kwa siku ilishindikana kuchanganua. Kwa hiyo wazazi wakasema kwamba hatuwezi kutoa chakula kila siku pasipokuwa na nini, na mahesabu ya budget.
Tuliandaa bajeti ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi, lakini baadaye tukapeleka tukaita wazazi warizie na kupitisha. Lakini baadaye wale wazazi waligoma, wakavuruga kikao, wakaondoka, hawakurudi tena, tukiwaita hawaji.
Tu kweli kuhusiana na hilo la chakula kama walivyosema, kikubwa sana tulikuwa tuende tufanye kikao kwa upande wa wazazi ili tuweze kuwachangia chakula, lakini kutokana na hiyo changamoto ya tembo mwaka jana imeathiri sehemu kubwa, lakini kwa maana kwa sababu kwa kweli walikuwa wanalia kwamba walikuwa wanaomba hata kama serikali tungewasupport kidogo, kwa sababu tembo kwa kweli kipindi hicho ameharibu vyakula mno. Hakuna kama mimi nilitumia kama milioni 5 kuiongeza shambani, sijatoa hata debe. Na ndio hivyo wananchi wengine wanafanana na mimi. Lakini kwa maana
Kwa hiyo nyinyi mpaka sasa mnalala njaa baada ya tembo kula nani?
sisi
Mazao, kuharibu mazao. Mpaka sasa mnalala njaa.
hatulali njaa Mheshimiwa DC. Tulichokuwa tunafanya sasa kwa maana mwaka huu baada ya hali hii kidogo kurejea, kwa maana mvua ilivyonyesha, maana tuliingia pia kwenye ukame, kwamba sasa tuje tufanye kikao na wananchi waanze sasa kuchangia chakula.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Ni mwezi wa tatu tarehe 5 nafikiri leo, ambapo changamoto nyingine ambayo tarehe 3 changamoto ambayo tumepata, tulitaka kufanya kikao juzi, wakawa wanasema kwa kupitia mwenyekiti kwamba tunaomba kwanza tupeleke watoto shule kwa sababu walifungua shule na wengine wamefaulu kwenda shule.
Mheshimiwa DC na diwani.
Kwa hiyo wazazi wakawa wako mle na mle, kwa hiyo akawa tukawashindwa kwa, lakini mwezi wa tatu huu ndio tulikuwa tuje tufanye kikao sasa baada watoto kwenda shule, na naamini sasa wazazi sasa watarizia.
Inavyodhihirisha kuna utoro mkubwa kwa sababu watoto hawali shule. Sasa hatuwezi kwenda namna hiyo. Yaani sababu mnazozitoa hizo sababu zote hazikubaliki. Umetoa sababu mtendaji, sababu zote hizo sijakubaliana nazo, ni sababu za kwako mwenyewe zinazokufurahisha wewe. Umetoa sababu wewe, sababu hizo hazikubaliki. Sasa kuanzia kesho, kwanza mimi nitatoa gunia moja la mahindi na gunia moja la maharage. Na mzazi asiyechangia achukuliwe hatua mara moja. Hatutaki mambo ya mzaa mzaa hapa. Ni kwamba wazazi wote wanatakiwa kuchangia ili watoto wawepo. Na mimi nitakuja tena hapa na sitawaambia nakuja lini. Kuanzia kesho kikao na wazazi waanze kuchangia kila siku mpaka atakapovuna ndio mtapanga bajeti ya kuchangia. Lakini sasa hivi mweke mpango wa kila wiki jinsi gani kila mzazi apata changia. Mimi nitatoa gunia moja la mahindi na gunia moja la maharage nitanunua, atakuja kuchukua mheshimiwa diwani. Mimi sihitaji makofi. Mimi sihitaji makofi. Ni kwamba hii kazi mnatakiwa kufanya nyie. Tumeelewana bana? Na watoto wale ambao hawajaandikishwa na wanatakiwa kuwepo shuleni, tunahitaji majina ya wazazi wao. Unanielewa mtendaji? Nadhani yani muda si mrefu tutafika mahali hatutakosana sana. Bana. Kwa hiyo hakikisha wazazi ambao hawajaleta watoto, andika majina yao, tutawafuata nyumbani. Sasa watachagua. Mtaitisha mkutano mkuu hapa, mwambie mwenyekiti wa kijiji wanataka mimi na kamati ya usalama tuende tuwafuate nyumbani au wawalete watoto wao hapa. Watachagua. Kwa sababu tukiwafuata kutakuwa na consequence. Kwa hiyo waamue.
Wanawaleta watoto wao wenyewe au sisi tunaenda kuwafuata.